Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa ni mahala ambapo mashujaa hawa walizikwa na mara zote tunakuja hapa kuwaenzi. Karibu sana na tuko pamoja katika kuwaenzi mashujaa vita Majimaji.
Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya historia fupi ya kaburi hili la halaiki, kwa heshima kubwa tunakuomba uweke shada la maua. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya kuweka shada la maua kwenye kaburi la halaiki, kwa heshima kubwa tunakuomba tuelekee kwenye kaburi la Chifu Msaidizi Nduna Songea Mbano. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni kaburi la Chifu Mbano. Kwa heshima kubwa naomba nimwalike tena Mr. Baltazari Nyamuswa, mhifadhi kiongozi wa makumbusho ya kumbukumbu ya vita vya Majimaji. Historia fupi.
Mheshimiwa Rais, hapa tuko katika kaburi la Nduna Songea Mbano Lwafu. Yeye ni miongoni mwa wapiganaji wa vita Majimaji. Yeye alikuwa ni jemedari mkuu katika hii vita na aliongoza vita kwa kushirikiana na mashujaa wengine ambao tumeona katika kaburi tuliotoka pale kuangalia. Huyu Songea Mbano yeye alinyongwa siku tatu baadaye, kwa sababu baada ya ndugu zake wote na wapiganaji kuwa wamenyongwa, yeye Wajerumani walimuomba kwamba aweze kushirikiana nao. Yeye alikataa kwa sababu ndugu zake wote tayari walikuwa wameshafariki. Kwa hiyo wakamnyonga, lakini hakufa, wakaamua kumpiga risasi. Baada ya kuwa wamempiga risasi, wakawa wamemzika katika mahala hapa tulipo, na alizikwa mbele ya huu mti ambao unaitwa chikunguti, mti ambao ulikuwa ni kama ishara kwamba kaziko wapi. Huu mti una umri zaidi ya miaka 150, kwa sababu wakati huu ilikuwa ni poli tu hapa. Kwa hiyo huu mti ndio ulikuwa kielelezo kwamba amezikwa wapi. Kwa hiyo baada ya kuwa amezikwa, Wajerumani bado wakaona haipendezi kwamba huyu mtu amewasumbua sana. Kwa hiyo wakaamua kuwa akakatwa kichwa, na baadaye hicho kichwa kilipelekwa Ujerumani, mpaka sasa hakijarejeshwa.
Baada ya historia fupi, kwa heshima kubwa tunaomba uweke shada la maua kwenye kaburi la Msaidizi Nduna Songea Mbano. Asante sana Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilisha itifaki hiyo, kwa heshima kubwa naelekezwa hapa Mheshimiwa Rais na kuomba uingie kwenye kibanda hiki cha asili. Naomba tu waingie machifu tu na Mheshimiwa Rais yuko ndani, kwa sababu ya nafasi. Niombe machifu wamuongoze Mheshimiwa Rais kuingia huko ndani, wengine tubaki nje na waandishi wachache. Naomba wengi wote tubaki nje. Niombe sasa watu wengine tuanze kuelekea kwenye makumbusho, kwenye jengo la makumbusho.
na iwe rahisi kwetu kumpokea Mheshimiwa Rais katika eneo lile la jengo la makumbusho. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kinachofuata hivi sasa ni kutembelea maonesho ya vita vya Majimaji na kusaini kitabu cha wageni. Karibu sana.
Karibuni wageni waalikwa katika makumbusho haya. Hapa ni maeneo ambako tunatunza historia ya kumbukumbu vita Majimaji. Ukumbi huu unaelezea namna vita Majimaji. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika ukumbi wa kumbukumbu ya historia ya vita ya Majimaji. Ili onyesho linatunza historia adhimu ya vita ya Majimaji. Kabla ya ujio wa wageni waliwakuta Watanganyika wakati huo wakiwa na utawala wao, serikali yao na mambo mengine ambayo yalikuwa ni dini na kuamini katika vitu wanavyovitaka. Baada ya Wajerumani kuwa wamefika, basi wakabadilisha utaratibu wa maisha ya Watanganyika. Watanganyika walishindwa kuvumilia mateso ya Wajerumani, kwa hiyo wakaamua kupigana. Lakini waanzilishi wakubwa wa hii vita walikuwa ni Wamatumbi kule Kipatimu katika kijiji cha Nandete. Sasa Wangoni baadaye nao wakapata hizi taarifa kwa sababu ilisambaa. Baada ya kuwa imesambaa ikawa imefika Ungoni, na kiongozi wa Wangoni huku walikuwa ni Mputa Gama Gozarapasi akisaidiwa na Nduna msaidizi ambaye tumetoka kuona kaburi lake Songea Mbano Luwafu. Onyesho hili linatukumbusha tuendelee kuwa wazalendo, lakini tuwaenzi mababu zetu ambao hawakutaka kutawaliwa. Tunaweza kuanza kuendelea kutembea, Mheshimiwa.
katika maonyesho mengine yaliyopo mbele yetu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ni ramani ambayo inaonyesha maeneo yepi vita ya Majimaji ilipiganwa kuanzia mwaka 1905 hadi na 7. Ni ramani ambayo imechorwa na Wajerumani na hili ilikuwa ni koloni la Deutsche Ostafrika. Baada ya ule mkutano wa Berlin Conference, Tanganyika ikawa iko chini ya, ikarasimishwa ikawa chini ya ukoloni wa Mjerumani. Hapa chini ndio kwa Wamatumbi walianza maeneo haya wakasonga chini mpaka wakawa wamefika Songea. Kwa hiyo baada ya kuwa Kibata kule vita imekwisha, walikimbia wakaenda Kivinje. Kwa hiyo watu wa Songea wakasambaa wakaja mpaka watu hawa kutoka maeneo mengine wakafika Songea. Kwa hiyo hapa Songea ndio vita ilikuwa ni kali sana, ndio maana hata tumeona ushahidi kwamba kuna makaburi yako pale, kwa sababu Wajerumani pia waliongeza nguvu ili kuweza kupambana na Wangoni. Mheshimiwa Rais, hili ni onyesho la kidijitali. Tuliweka maonyesho haya kuonyesha kwamba vitu vingine vinaweza vikapotea, lakini hapa kukawa na collection. Kwa hiyo kioski kinaonyesha kwamba historia ya vita Majimaji imeanza lini, lakini pia tunamuonyesha maeneo ambako wao watu walinyongwa wanewene katika mnara pale maeneo ya Songea Club na kushushwa na wakaja kuzikwa maeneo haya ambapo tumetoka kuzuru muda si mrefu. Tulimuonyesha hii na ilikuwepo, na ndio kipindi hicho tulizindua hii digital exhibition. Huku kote tumemaliza kupaona makaburi la Halaiki, lakini na lile kaburi la Songea Mbano. Songea Mbano ndio huyu ambaye pia tumetoka katika kaburi lake, kama ambavyo nimeeleza kule mwanzo kwamba alikuwa ni msaidizi mkuu wa chifu wa Wangoni, lakini yeye aliwashinda Wajerumani kwa maana kwamba alikuwa na mbinu nyingi za kivita. Lakini walitaka yeye akae sehemu yao ili waweze kuongoza Wangoni. Kwa hiyo akawa amekataa. Baada ya siku tatu ndio akakaa bila kula chakula, akanyongwa, lakini bado hakuweza kufa, akapigwa risasi, baadaye ndiye akawa amezikwa katika hilo kaburi, na baadaye akafukua hilo kaburi, na mwisho wa siku kichwa kikawa kimekwenda Ujerumani. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hii ilikuwa ni mwanzo tu wa maendeleo ya Watanganyika. Kwa hiyo hizi ni silaha ambazo wakati Wajerumani wanafika tayari sisi tulikuwa ni tumeshaanza kutengeneza silaha. Silaha hii ni ya kienyeji, lakini ndio waliotumia wakati wa vita ya Majimaji. Askari wa Kijerumani wana bunduki na machine gun, lakini hao Watanganyika walikuwa wakitumia silaha hizi. Wakati mwingine zilitumika wakati wa kuwindia, lakini pia wakati wa ulinzi. Ndiyo kule Singida walitumika kwa mamaliti kama silaha. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapa tuko katika kieneo sasa kwamba wakoloni wameshafika, lakini wakumbana na mapambano dhidi ya Watanganyika. Hapa ni maaskari wa Kingoni, muda mfupi wakisubiri kuhukumiwa kwa ajili ya kwenda kunyongwa, kwa sababu hukumu ya kifo ilitoka kule Ujerumani. Wakati huo Gustav ndiye alikuwa kiongozi wao. Kwa hiyo baada ya death warrant kwa hiyo imepasishwa, wakaanza kunyongwa wanne wanne kule Songea Club, na wakaja kuzikwa hapa. Huu ni mchanganyiko wa dawa ambayo ilitumika kwa kutumia mtaalamu wa imani ambaye alikuwa akiwahamasisha. Huyu alikuwa na filosofia ya ajabu ya kuunganisha wapiganaji wa Matumbi watumie hii dawa. Ilisambaa mpaka kufika Songea, na huku Songea ililetwa na mwanamama mmoja anaitwa Mkomanile. Kwa hiyo hiyo ni picha ya askari ambaye Kinjekitile Ngwale, lakini jina maarufu ni Kinjekitile, ile yeye anaitwa Nasoro Mohamed Kindamba Ali Ngwale. Hizi ni silaha halisi ambazo zilitumika wakati wa vita Majimaji. Hii mikuki miwili ni silaha halisi ambazo zimetumika wakati wa vita Majimaji na zililetwa huku na Dr. Lawrence Gama wakati akiwa mkuu wa mkoa, wakati ya makumbusho yanaanzishwa mwaka 1980. Huo ni mfano mkuu. Tunashukuru sana mheshimiwa kwa kuzuru makumbusho yetu. Asante sana mkuu.
Ngoni ili tuweze kupata picha nzuri ya kupendeza na ya kufana kabisa. Naomba mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tusogee pembeni, tumwache Mheshimiwa Rais. Naomba picha. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweka kumbukumbu vizuri ya tukio la leo, kupiga nitaomba wa bodi, wakurugenzi, makamishna wa wizara pamoja na watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii tujiandae. Asante sana. Asante. Naomba wazee machifu, mkono wetu wa kushoto, mkono wa kushoto. Kushoto, naomba wenyeviti wa bodi, wakurugenzi na watumishi wa Maliasili na Utalii. Tuna makundi mawili kwa sababu ya wingi wetu. Asante, tunashukuru sana. Tunaomba pili, la pili tafadhali. Liko fungu lenu pia hapa. Asante sana, tunashukuru. Tunaomba viongozi wa dini. Naomba mheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Asante sana viongozi wa dini. Naomba waheshimiwa mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya mlio itabakia wenyewe. Mawaziri, picha ya mwisho kabisa ni hii ambayo inaonekana kwa Mheshimiwa Rais. Hii ni ya mwisho ya aina yake. Tunaomba na space, naomba tusogee, tuachie space tuipate picha nzuri kabisa. Na wale kule nyuma tunaomba tusogee hivi. Naomba viongozi wengine tuingie kwenye magari uwanja wa Majimaji kumpokea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante. Naam, Mheshimiwa Jamhuri ya Tanzania tunakushukuru sana. Na hapa tumefikia mwisho wa itifaki ya eneo hili la makumbusho ya vita vya Majimaji. Kwa heshima kubwa tunakuruhusu uweze kuendelea na ratiba nyingine iliyopangwa kwa siku ya leo. Asante sana. Naomba viongozi tukimbie kwenye vyombo vyetu vya usafiri. Wazee wa kimila nyie tulieni kwanza. Tulie kwanza wazee wa kimila na machifu, baada ya Mheshimiwa Rais kuondoka na sisi tuondoka. Studio naomba burudani.